Ya 80 zilizopo katika kijiji cha Kigwe wilayani Bahi mkoa wa Dodoma zimezuliwa mabati na nyingine kubomoka kufuatia mvua kali iliyoambatana na upepo kusababisha maafa hayo. Aidha, wahanga wa tukio hilo wameiomba serikali kuwapa msaada wa haraka kutokana na kuharibikiwa na vitu mbalimbali ikiwemo vyakula. Taarifa kamili na mwandishi wetu Blaya Moses kutoka huko Dodoma.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wahanga wanasema kuwa mvua hiyo ilianza kunyesha majira saa 12 jioni, huku kukiwa na upepo mkali pamoja na radi, hali iliyopelekea kutokea kwa maafa hayo.
Ni mvua ilivyoanza kunyesha, ilianza vumbi, afu ikaanza kunyesha, afu nyumba ikabomoka.
Hali mnayoiona ndo kama hivyo, nyumba zimezuliwa, hatuna sehemu ya kulala, ndio hivyo tumeenda kukaa kwa jirani, tunasubiria hifadhi.
Hapa nafikiri siwezi kufanya kitu chochote sababu shida ya ndani ipo, magonjwa yapo, hata nitaijenga nini sijui, labda nikiwa mzima mpaka mwakani.
Mbwala Songola ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kigwe. Kwa upande wake anasema kutokana na tatizo hilo, mamlaka husika zimeanza kuchukua hatua ili kuwapunguzia ukali wa maisha.
Mvua zimeanza, kwa hiyo ni jitihada mbalimbali zinafanyika, ni pamoja wengine binafsi wenyewe wameanza kuchukua hatua za kurudishia yale maeneo ambayo yana wale ambao wanashindikana kabisa bado. Tumeshirikiana. Alikuja mkuu wa wilaya asubuhi. Mkuu wa wilaya alipofika hapa akatembelea maeneo yote yaliyoathirika, akaona, na tumejaribu kuona mahitaji ya chakula wale ambao wameharibikiwa, ingawa walikuwa na chakula kidogo, lakini sasa kimeloa. Basi tumejaribu kuona kushirikiana na idara ya kilimo, alikuwepo, tunafanya tathmini ili tuweze kupeleka taarifa mbele za kuomba msaada zaidi kwa serikali.
Aidha, kwa upande wake Mwalimu Neema Chigula wa shule ya sekondari Kigwe, kwa niaba ya walimu wenzake akapaza sauti kutokana na kauli iliyotolewa na afisa elimu juu ya kuwataka walimu hao kuchangia gharama za ujenzi.
Serikali tufikirie, sio wanavyotuambia hivi tuchangie, kila mwalimu atoe kiasi kwenye mshahara wake ili tutengeneze nyumba tuingie wenyewe, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wao wanatakiwa tufikirie, watoe hela kwenye mfuko wa dharura, tutengenezewe nyumba turudi, ila sio kuchangia.
Familia 362 zinadaiwa kuwa zimeathirika na tukio hilo, huku ikielezwa kuwa kamati ya kukabiliana na maafa pamoja na majanga ikiendelea na zoezi la kufanya tathmini ya uharibifu uliojitokeza. Kutoka Bahi mkoani Dodoma, Brian Moses, Star TV.